Katiza katiza tu mitawana unakatiza. Njoo hapa. Ah, tulia. Wazazi wameingiaje? Tulia hapa. Hebu una mazago? Una mazago? Toa kila kitu.
Simu tu.
Toa hiyo hiyo simu.
Simu tu peke yake bwana.
Lete. Una kitu kingine? Hebu simama vizuri.
Bwana bwana bwana.
Una kitu kingine hapa?
Tuna pochi, tuna pochi.
Lete.
Shika shika shika.
Nini kingine? Suruali hii hainifai.
Ah, hamna hamna. Nihurumie jamani, nihurumie huruma.
Haya, potea. Potea. Afadhali. Kwa nawaza hapa. Sawa. Ah, bwana. Ah. Mipunga ya kwenda unaambiwa. Sasa hapa mama watoto watafurahi. Shapeta la sikukuu nini hapa? Kanisumbua. Oh, Christmas na wenzangu vijola pambe sijui nisuke nywele. Eh? Ah, bwana. Ah. Mungu we, Mungu fundi nye. Sasa ngoja nimpigie mama watoto hapa kipenzi changu. Alafu nimwambie sasa kwamba nimepata. Eh? Ngoja. Sweetheart, sweetheart. Lazima afurahi leo. Na mtoto alivyokuwa mkali, mtoto mweupe anahitaji matunzo. Eh, baby, mambo? Safi kipenzi changu. Eh, niambie una habari gani mpya? Ah, mtoko hilo limeisha. Mtoko upo pale pale, lazima utoke. Kwanza lazima ukawatambie wenzio, au sio? Kitu kingine ulisema una shughuli kwa wapi? Kwa nani sijui? Eh, kijola pambe utapata. Sasa njoo nyumbani mama watoto. Njoo nikufurahishe. Kipenzi changu. Njoo wewe si uje, eh? Yale mazingira nimekuandalia yote. Hicho kisuswadu ikiwezekana kitupe huko huko. Eh, na tambo hapa nimekuletea, tambo kali. Nimevipata wapi? Mimi si mwanaume. Mimi mwanaume nimepata wapi vipi? Wewe njoo kipenzi changu. Haya nabakija tu. Ah, nina furaha. Ah! Kipenzi wangu. Ah!
Bana wewe. Ah.
Mtoto mkali wewe. Unaniendesha.
Sasa nakuonyesha nini? Ndio maana nakwambia mimi na shida vile vitu.
Situlie mama, furahi kidogo basi. Eh? Kwani shida nini?
Sasa mimi nitafurahia bwana wakati mambo yangu hayaendi.
Yaani ukiniona mimi pesa inaongea, mambo hayaendi leo yataenda. Sawa mama? Mimi sina misemo sijui kama hayaendi nenda mwenyewe a na yaendesha leo. Furahi basi kipenzi, eh mama watoto. Huu unywafu nywele hii, nataka ukabadilishi, ukasuke nywele kali. Sawa. Kwanza nataka huko mjini ukawatambie. Unaona kitu hiki? Hii iPhone nimekuwekea cover kabisa, eh? Protector, kila kitu.
Ndio.
Eh.
Hii nani iPhone eh?
Ndio, si unaona yenyewe hii. Yaani ukipiga picha unaonekana mpaka ndani.
Ndio.
Hiki achana nacho.
Hiki sitaki.
Eh, hiki achana nacho.
Subiri sasa laini yangu nitatoa laini.
Ah, nitakupa line. Yaani nimekuwekea kila kitu.
Kwa hiyo hapa ya kwangu.
Hiyo yako hiyo mama.
Jamani, so
Sawa.
mimi ndo nakupewa jamani.
Umeona? Nakupenda pia.
Kwa hapa naingia na ni Instagram, nafungua WhatsApp, TikTok.
Mhm. Mama kamalize, kawatambia wenzio.
Jamani, siamini. Ehe.
Yote na yote.
Kuna kingine bwana, watu tatuona na wewe.
Basi mambo ya ndani. Sasa kingine sasa mpunga.
Jamani. Sijui kwanza niweke huku.
Weka huko huko.
Sijui nifiche maana hawezi akajua.
Ficha. Sasa hapa nipepee kwanza, nipepee. Mama, ulisema una shughuli
Eh.
hii, kawatambie wenzio.
Ndio. Eh, alafu kuna ile ya kutunza pale tuliambiwa 5,000 5,000.
Ndio hiyo.
Eh, 5,000 5,000 tunamtunza rafiki yetu.
Utatunza 5,000. Sasa ukatunza 10,000 10,000.
Eh.
Afu hii ngoja havijaisha.
Eh.
Ah, hii ngoja. Hii wallet yangu hii nilinunua mbali sana.
Nye usidharau mambo.
Sasa kuongeza. Acha.
Usimdharau mtu.
Na hii Na hii angalau sikukabe.
Wewe mimi naficha huko kwenye sidiria.
Ficha. Ficha. Mimi na hela.
Sijui na huko sio.
Au sio?
Mpenzi wangu, yani mimi hapa, yani nimeamini kuwa wewe unanipenda kweli, kwa sababu mtu ukimpenda lazima upambane kama mwanaume, uoneshe wanaume wako. Sasa mimi sitaki, mimi unajua nikimpenda mtu sitaki kona kona kabisa, yani nataka ninyooke kama mwanamke ambaye niliyefundwa nikafundishika, na kupeleka nyumbani moja kwa moja, na kupeleka kwa kaka kuone.
Ndio. Ah! Wewe. Ah! Sijawahi kupelekwa nyumbani.
Ndio.
Yaani napataga vishandu hao, kazi yao kudanga, wakichukua hela tu wanaondoka.
Wanaondoka, hawana mapenzi. Ndio maana mimi mpenzi wangu anakwambiaje, mimi nahitaji simu, nahitaji pesa kusuka. Yaani nilikwambia ukweli wa moyoni, hisia zangu nikazifungua ili wewe utafute unipe. Ila wadada wengine wanakuwa waongo, wanapewa alafu awaondoka.
Ndio. Wana.
Twende kwa kaka.
Ndio maana nimekupa keshi. Wewe kwani unasemaga na ya kutolea?
Hivi kaka.
Au usemi ndio maana.
Mimi kaka atakuwepo saizi nyumbani yule, na Isa atakuwepo.
Aona kana kakako tu.
Kakaangu tu yule. Yaani kakaangu ndo kanilea, ndio maana nikienda pale nikiambia, kwa sababu kakaangu hajaona na mwanamume yoyote.
Ah.
Kwa nikimpeleka pale wewe siku ya kwanza na nikimwambia vitu vonipa, aya yani ndoa chapu.
Ndio maana nakupenda.
Mwenzako mimi siamini ya leo kakaangu atakuwepo.
Sipati picha kumuona.
Yaani kakaangu kwanza smart, ana shida.
Shemeji kama mimi.
Yeye kwanza uso mfupi mweusi.
Ah, hii kibaya.
Sasa mimi nimuite kaka ndani.
Ah, ndo tumefika nyumbani.
Ndio hapa nyumbani kwetu. Yaani mimi nimeshakwambia mimi sina kona, mimi nimefundwa, mtoto nimenyooka.
Ndio, hujapinda pinda.
Amekamata kukamata kuku yule pale.
Huyu ndio mchumba wako huyu?
Ndio.
Huyu ndo kakako.
Ndo kakangu kabisa.
Sina mtu.